Jamani, tumekuja na kwa babu. Kama unaona niko na Adamu hapo, tumebeba ndoo yetu ya nyama kwa ajili tu ya kuja kumletea babu na bibi. Tumekuja hapa nyumbani kwake sasa hivi. Unaona hapo, gonga.
Mwenyewe
Odi.
bibi upo? Hodi.
Babu hajafika bado? Babu hajarudi bado?
Babu, hodi. Haya.
Odi.
Shikamoo. Hapo siku nzuri za siku nyingi.
Haya.
Unaendeleaje?
Bwana umepotea.
Habari za Ramadhani lakini.
Bwana salama
Idi Mubarak.
Amepotea eh?
bwana,
Sema wewe bwana, maana mimi nasemaga salamu zako nazikuta kwa babu.
Kweli
Bwana amepotea bwana huyo. Na yeye sijui aliongeza mke wa pili akamfungia ndani.
kapotea sana.
Ndiyo, ameongeza huyo.
nilipotezwa na mshangazi mmoja.
Unaona?
Hapana basi sijapotea, sema majukumu tu.
Eh,
Kweli majukumu eh?
Majukumu yalikuwa mengi,
eh,
Ndio nasema
lakini tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
eh,
nimewachia tu kaka ndio anakuja kutuangalia, lakini wewe ndio
eh,
Na yeye mwenyewe alikuwa anakuja tu yu. Mambo yalikuwa mengi hapa katikati.
ndio
eh,
Lakini tunashukuru Mungu tupo.
sawa sawa, na
ndiyo.
Vipi sikukuu inasemaje?
sisi tupo. Bwana, sikukuu safi tu.
Ndio.
Tunashukuru Mungu tumefunga jana, tumemaliza usiku wa kuamkia leo.
Ndio, ndio. Ndio.
Nashukuru Mungu na leo ndio imekuwa ndio sikukuu. Kwa hiyo Mungu ametuona, ameleta upesi wake na ametuona na tumefungulia salama.
Ameleta wepesi wake. Sawa, umeenda kuswali wapi?
Nimependa kusali hapo juu, lakini mimi nimesali Magomeni.
Ulienda kuswali Magomeni?
Akani nakupigia simu.
Mbona mbali sasa Magomeni?
Eh.
Kwa kuwa
Nilimpigia simu akaniambia yuko Magomeni, ila akaniambia kama unataka nirudi.
nilitoka asubuhi asubuhi hapa, kuna mwanangu mtoto wa kaka ambaye wako kule waliachiwa nyumba na marehemu baba yao.
Okay.
Nilikwenda kuwatizama.
Lakini wanaendelea vizuri.
Wanaendelea vizuri tu.
Okay. Basi jambo jema. Bibi na wewe? Uko salama kabisa?
Msiba huo hujawaambia. Ah, salama.
Ndiyo, ndiyo.
Shikamoo.
Kupotea.
Nzuri.
Marahaba.
Vipi?
Ah, tupo.
Bibi babu unaona bibi anavyokuwa msichana tu.
Tumependeza.
Oh, je, bibi ana nini?
Babu,
Naam.
Anazidi msichana?
anazidi kuwa msichana. Bibi, hebu tupe siri ya mafanikio yako nini?
Au unasaidia
Eh?
Siri ya mafanikio nini?
unajitunza?
Najitunza kuficha Wasambaa kuaibu.
Umeona sasa sisi Wasambaa tulivyo. Sisi Wasambaa bwana.
Ninaona ulivyopendeza na mimi napendeza.
Ukiishi sisi tuna furaha, tukiwa tu hatuna, tukiwa
Eh, ndio,
Kwa nacho.
tunacho, huwezi kutujua, ndo tulivyo sisi watu wa nani.
ndio. Kwa hivyo nashukuru sana. Napendeza na mimi nionekane kama Watanzania wenzangu.
Haya bwana, vipi Idi lakini?
Sasa bibi, sisi bana tumewatembelea kwa sababu pia tuna mambo mengi na leo ni sikukuu.
Sikukuu.
Hatutaki hata kukaa sana.
Tukasema kwamba bwana na mtu alitoa sadaka yake akasema
Eh, eh,
Hebu waje historia kwa huko Adamu kwa sababu ya nani hapo?
basi muwapitishie.
Ya kapeti.
au nani?
Muwapitishie na bibi yenu na babu yenu.
Eh,
Toka hapa.
Akasema basi hamna shida.
eh,
Kwa hiyo bwana babu, sikukuu yenu hii hapa.
Naam.
Hii hapo sikukuu yenu.
eh,
Tukasema hii ile pale nani?
asante.
Sikukuu yenu hiyo hapo.
Sikukuu yenu.
Eh,
Kusiwe na kwamba jamani sikukuu tunafanyaje tena?
Ndio kweli kabisa.
Tumekula vibaya nini?
eh, eh,
Tukasema ngoja furaha iwe kwa wote.
Furaha hiyo kwa wote.
ndio.
Tuwaletee na nyie sikukuu.
Aya, asante.
Jambo hilo litakuwa zuri zaidi.
Sawa sawa.
Asante.
Babu unasema nini?
Bwana, mimi nashukuru kwa kutembelea,
Ndio.
kwa kutuona watu wako, kwa kutuletea sikukuu. Lakini mimi babu, mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, halafu niliumia na kidogo ninapata nafuu, lakini utu uzima wangu huu inatakiwa nipumzike, nipate angalau hata kabiashara pa kuweza kutulia, nisaidie angalau mahala pa biashara,
Ndio. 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 Kutulia ndio. Kwa biashara. Sasa babu, wewe uliplani ufanye biashara gani na wewe umri wako umeenda, biashara gani?
biashara za kutulia mahala pamoja.
Mara pamoja.
Yaani pa kukaa.
Basi hilo tutalifikiria, tutalianza kulifanyia kazi kwa sababu ya kutokana pia na mambo sisi tuko busy sana, lakini tutalifanyia kazi. Hilo tuko nalo kwenye akili zetu na tutalifanyia kazi, na hata hapa watu wanakutazama sasa hivi, mwenye uwezo wa kusema bwana Fabi, hebu muangalizie babu biashara ya kuweza kufanya, basi nitajitahidi niweze kulifanikisha hilo jambo ili mradi uweze kufanya hiyo biashara.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kulifanikisha hilo.
Wewe mwenyewe umesema unaweza kufanya biashara gani?
Umeelewa?
Mimi hata biashara ya kukaa mahala pamoja kama ni genge.
Biashara gani Kama genge.
Kama
Sasa genge babu, inabidi uwe unaenda sokoni unachukua vifaa, unachukua nini.
Utaweza kwenda kule?
Utaweza kuamka saa 11 kwenda sokoni kubishana na matenga ya nyanya.
Wakuchagulia hao hao.
Sasa
Waambie wakuchagulia hao hao. Ya kukaa kimiguu bila kutembeza tembeza.
Manake pakukaa mtu mnaweza mkanisaidia mahala penye mahala pa biashara, basi mkinikabidhi hapa hapa ndio mahala penu pa mahala pako pa biashara, basi mimi naweza kwenda kuchukua mzigo wa kupeleka pale mahala mliponichagulia biashara.
Basi tutaangalia uwezekano wa kufanikisha hilo jambo. Basi tutajadili kwa sababu wanaonitazama ni wengi, tutajadiliana.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, yeyote ambaye ana mwenye idea ya biashara babu anaweza akafanya, lakini asiwe anateseka sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtatupa idea kwenye comment hapo, tutatoa idea.
Ngoja, babu, wewe ushawahi kufanya biashara?
Mimi biashara kwa kweli sijafanya.
Hujawahi kufanya. Bibi na wewe ushawahi kufanya biashara yote?
Sijawahi kufanya.
Mimi ninafanya zile za kutembeza tembeza za beseni.
Beseni za
Kama nyanya, Kama matembele.
Utaweza kutembea kuna nini kutembeza?
Natembea kwa sababu mume wangu kama hivyo.
Bibi anafanya.
Atanisaidia nani?
Kwa ina maana kwa mfano yani ikipatikana kiasi kidogo cha fedha cha kuweza kununua kiasi cha nyanya, matembele na nini, utaweza kuzunguka.
Nazunguka. Nazunguka.
Basi jambo zuri.
Nafikiri kama itapatikana pesa uanzie huko. Labda itatokana sasa watu watapokeaje. Ikiwa ni kubwa basi itabidi tufanye genge.
Basi
Kama babu utashindwa kutembea kwenda kupambana na matenga kwenye madaladala, utaangalia na bibi nini cha kufanya.
Sawa.
Kama sivyo.
Sawa sawa.
Haya, sasa bacha hilo, huyu aliyenituma nyama akaniambia bwana wape na bibi na babu mkono wa Idi, shika damu hivi kidogo.
Ndio.
Akasema wape bibi na babu mkono wa nini? Wa Idi, kana kwamba wao waweze kupata pesa kidogo ya kutumia.
Sawa sawa.
Mmependeza jamani.
Nimependeza.
Kama mnafunga ndoa.
Ndoa na Wasambaa.
Mmependeza sana.
Navumilia hivyo hivyo.
Maisha ni kuvumilia.
Sasa
Nikimkimbia kaka yenu itakuwaje?
Na kweli.
Au simsije ukamkimbia.
Sasa hii 140,000 niliambiwa niwaletee Niwaletee nyie.
Asante.
Sasa nashukuru imefika.
Haya, asante.
Bibi huyu ni mwanao ambaye anakusapotiki kila siku, ndio yule ambaye pia alikuwekea maji.
Huyu.
Yuko sana karibu na wewe na hata pia kila waga anakukumbukaga sana, hata nguo nguo anakuleteaga.
Asante. Asante, namwombea. Namwombea.
Sawa sawa.
Unamwambia nini bibi?
Huyu namwombea.
Ndio.
Ni mwanangu, ni bibi ya nani, ni mjukuu wangu.
Ndio.
Ananiliwaza alivyokwenda mwanangu. Sasa na yeye ndio nitamfanya mimi mwanangu, bibi mjukuu wangu. Na nshukuru sana, azidishiwe.
Amina.
Kama anavonikumbuka.
Amina, amina. Ndio.
Ndio.
Mungu ndio atamlipa, atamzidishia. Na hawa wananitembelea kila siku.
Inshallah. Ndio.
Mungu awazidishie, awaepushie matatizo njiani.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Waishi salama.
Amina.
Mungu wewe ndio akujua usema binadamu huyu nitamsaidiaje, na wewe mwenyewe unaniona jinsi wanavyonisaidia hawa vijana.
Ndio.
Na huyu mwanangu anisaidia, anikumbuke hivyo hivyo.
Amina.
Azidishiwe, asisikilize mambo ya binadamu ya watu.
Amina Rabbi. Amina.
Sawa sawa.
Kama ana moyo Mungu ndo yeye ndo atamlipa.
Amina.
Yeye anamwogopa Mungu kama ninavyomuogopa mimi.
Amina.
Na tunaswali kwa kuwaombea na dua.
Amina.
Amina, amina.